Kama unavyoona ni msafara mkubwa wa magari zaidi ya 100 katika barabara ya Makolola hii Tanga, ambapo tumetokea katika kiprefu cha mabanda ya Papa, ambapo tulikuwa katika kuwaombea dua wazee waliotangulia mbele ya haki. Tulikuwa katika chuo cha Tamta hapo kumwombea Sheikh Mohamed bin Ayub. Tulikwenda kumwombea Sheikh Mohamed Ayub hapo na jopo la mashehe wakiongozwa na Sheikh Samiri. Ni gari kama unavyoona, magari madogo, magari makubwa, daladala, gari zimetoka sehemu mbalimbali katika nchi hii ya Tanzania. Ni maadhimisho ya Shamsul Maarifa Day leo tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka wa 2024, sawa sawa na Muharram mosi mwaka 1446. Ni msafara mkubwa mkubwa sana. Ni maandamano haya ya magari kwa siku ya leo, ambapo ni hadhara ambayo inachukua siku tatu mfululizo. Leo ni rasharasha, leo ni rasharasha, ambapo asubuhi tukio la kwanza ilikuwa ni kupandishwa kwa bendera, baadaye kwenda kuomba dua katika makaburi ya Sheikh Mohamed bin Abubakari, ambapo baadaye ilifanywa dua. Ni maadhimisho haya ambayo zaidi ya mwaka wa 15 huu yanafanyika katika jiji hili la Tanga. Bado msafara ni mkubwa, msafara ni mkubwa, magari mengi, magari mengi ambayo yapo katika huu msafara hivi sasa yanaelekea katika kituo cha Shamsul Maarifa. Mimi nikiwa katika kituo hichi cha afya cha Makolola hapa Keep Left. Angalia mwenyewe, msafara bado unazidi kuja, msafara bado unazidi kuja. Mpenzi mtazamaji, ni tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2024, sawa sawa na mwezi mosi Muharram mwaka 1446. Sawa sawa mashehe, au nakosea? Kutoka katika ofisi za Shamsul Maarifa, niko ofisi ya mudiru wa Shamsul Maarifa Sheikh Samir, ambaye ni naye katibu wake hapa. Nitampa kipaza sauti ajitambulishe au tueleze chochote nini kinachojiri katika hii siku ya leo ambapo mamia kwa mamia ya watu wamejumuika hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, ndugu Waislamu, kama alivyotoka kusema hivi punde ndugu yetu Anasai Mgao, hapa tuko katika viwanja vya Mahadi Shamsul Maarif Al-Islamia Tanga, katika taasisi kubwa sana ambayo inafundisha ilmu ya dini, na tangu asubuhi ya leo saa 1:30 tumefungua sherehe zetu za kuadhimisha ilmu maarufu Maarif Day. Sherehe hizi ambazo huwa zinafanyika kila mwaka kwa ajili ya kusherekea ilmu na kuasisiwa kwa taasisi hii ya Mahadi Shamsul Maarif Al-Islamia ambayo iliasisiwa tangu mwaka 2000 katika mtaa wa Majengo. Sherehe hii inafanyika kwa muda wa siku tatu. Leo hii tumeanza asubuhi saa 1:30 kwa dua ya ufunguzi, na baada ya dua ya ufunguzi tulikwenda kufanya ziara katika kabri ya shekhe wetu muasisi Sheikh Muhammad bin Abubakar Burhani, Mungu amrahamu, pamoja na ndugu yake Sheikh Rashid bin Abubakar Burhani. Kwa ratiba ya sasa, kinachoendelea ni kufanya ziara ambayo tunatoka hapa chuoni na kupita katika mtaa wa Majengo, tutapitokea katika barabara ya Komesho ambayo imeunganisha barabara ya kwenda Pangani na kuelekea mjini Tanga mpaka kwenye kiprefti cha Mabanda ya Papa. Tunakunja kuelekea katika taasisi ya Tamta kwa ajili ya kumzuru, sisi tunamuita babu yetu Sheikh Muhammad bin Abubakar, Sheikh Muhammad bin Ayubu ambaye ndiye shekhe wa mashekhe zetu. Leo tunakwenda kumzuru. Kila mwaka tunafanya hivi katika ziara hii ambayo tunazunguka, tunapita pale kwa ajili ya kuchukua baraka zake na kuuzuru mji na kuwafahamisha Waislamu kwamba ilmu ni kitu tukufu, tunakisherehekea kwa amani, kwa salama, na tunawakaribisha watu wote wa Tanga na nje wa Tanga tujumuike katika ibada hii tukufu ya kusherehekea ilmu ya Maarif Day. Karibuni sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji, tupo katika viwanja vya Shamsul Maarifi hapa Duga, Tanga, katika sherehe za ilmu, katika kuiadhimisha ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa majina naitwa Hafidh Saleh Abdul Karim, natokea jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke.
Katibu.
Asante.
Sema nini wewe ulikuwa unaogopa nini? Mtu na Sheikh kujitambulisha. Ni kujitambulisha tu, unatokea wapi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Watanzania wajue hii shughuli, watu wanatokea sehemu mbalimbali.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala saizi kuwa hapa viwanja vya Mahadi Shamsul Maarif Islamia ambao mkuu wake ni Sheikh Samiri bin Sadiq Hemedi. Kwa hiyo tunashukuru mpaka saa hizi tunajiandaa kuenda kwenye ziara, na mimi ni katika mmoja wa watumishi wa bwana mkubwa huyu Sheikh Samiri bin Sadiki, mimi ndio mwamba mdogo.
Mpenzi mtazamaji, kama ulivyomsikia mwamba mdogo naingia jiji hili la Tanga, bado msafara ni mkubwa, msafara ni mkubwa, magari mengi, magari mengi ambayo yapo katika huu msafara hivi sasa yanaelekea katika kituo cha Shamsul Maarifa. Mimi nikiwa katika kituo hichi cha afya cha Makorora hapa Keep Left. Angalia mwenyewe, msafara bado unazidi kuja, msafara bado unazidi kuja. Ofisi ya mudiri, naingia ofisi ya mudiri, mudiri wa Shamsul Maarifa Sheikh Samiri. Kama mnavyoona naingia mashallah ofisini kwake Sheikh Samiri. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Samiri, neno moja kwa mtazamaji anataka kujua nini kinachojiri leo katika mji huu wa Tanga.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam.
Tuko katika kuadhimisha ilmu katika siku yetu ya kuadhimisha ilmu, siku ambayo tunakutana wanafunzi, waalimu na wadau mbalimbali wa Shamsul Maarifi kutoka makao makuu na matawini ndani na nje ya nchi.
Kwa hiyo sasa hivi tunaanza zafa.
Sasa hivi tunaanza maandamano ya kwenda kumzuru shekhe wetu Sheikh Muhammad bin Ayubu kule Madrasati Shamsia, na baada ya hapo kutakuwa na maandamano mafupi ya magari kuzunguka baadhi ya maeneo ya mji wa Tanga, kuanzia hospitali ya Makorora na kwenda mpaka barabara ya 4 idara ya maji, tunarudi mpaka barabara ya msikiti mkubwa, tunarudi tena mpaka barabara ya 15 mpaka barabara ya Taifa Road, tunafunga safari ya kurudi Duga.
Ikiwa ni siku ya kwanza maadhimisho leo, Sheikh Samiri, watu wamejaa maelfu kwa maelfu ya watu, siri yake ni nini?
Siri yake ni kwamba Waislamu wameitika jambo lao hili na wanaitika mambo yao haya, ndio siri. Na pia vile vile ni kwa upande mwingine, maana wamekuja Waislamu mbalimbali walio ndani ya Shamsul Maarifi, tukimaanisha makao makuu na matawi yake, wadau mbalimbali, lakini pia Waislamu wa taasisi nyingine pia vile vile ambao alhamdulillah tunashirikiana kwa pamoja. Kwa hiyo sasa, kwanza uga wa Shamsul Maarifi ni mpana, ina watu wengi nchini na nje, lakini pia na hawa ndugu zetu pia tunaungana Waislamu wote kwa pamoja ili kuweza kuadhimisha maadhimisho haya. Ndio maana watu wamekuwa wengi.
Ikiwa siku ya kwanza ni hivi watu wengi na bado siku mbili zijazo, je, vipi maandalizi yako vizuri?
Maandalizi kwa kiasi alichotuwafikisha Mwenyezi Mungu tumejiandaa vizuri. Tunamuomba tuwafikishe katika utekelezaji, maanake mipango si matumizi. Kwa tunaomba taufiki ipatikane kama tulivyojiandaa na tulivyodhamiria, basi iwe hivyo hivyo tuweze kuwahudumia wageni wetu wanaotoka nje, lakini pia na kushirikiana na wageni wetu wa mjini au wenyeji wenzetu, maana tunasema ni wenyeji wenzetu wanaotoka taasisi mbalimbali na wanaotoka Shamsul Maarifi.
Shukrani.
Inshallah.
Mpenzi mtazamaji, mbali na Sheikh Samiri naye hapa baadhi ya watu niko nao ofisini. Sheikh, umejitambulisha?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ndio.
Mimi ni Omar Othman Mandia, ni katibu mkuu wa taasisi ya Mahadi Shamsul Maarif Islamia.
Mashallah, mwenye taasisi.
Naam.
Una lolote la kusema kuhusu siku ya leo?
Mimi nadhani kama walivyotangulia wasemaji wengine, alhamdulillah jambo tumelianza vizuri na tumejipanga kupokea wageni wetu kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tunawakaribisha waje wajumuike na sisi kwenye jambo hili, lakini tumejipanga na tunawakaribisha sana ili tuweze kusherehekea sherehe hizi za ilmu.
Shukrani katibu. Kujitambulisha.
Mpaka 70 eh?
Mimi jina langu naitwa Omar Jamanda Shehe, ni mjumbe wa kamati ya utendaji na ni mdhamini wa taasisi ya Mahadi Shamsul Maarif Islamia.
Sawa. Basi acha ni nani nilifikishe ili huku kwa wenzangu. Kwa hiyo kama ni kweli
Mashallah.
Shukrani sana.
itakuwa ni kesho, sio leo.
Salamu alaikum warahmatullah.
Kesho asubuhi mapema, lakini acha kwanza niwafikishie.
Mimi kwa jina naitwa Mdege Mwenye Kombo Mwalimu. Mimi ni mzee wa Shamsul Maarifa Tumekuja leo ni siku yetu ya kuadhimisha Maarifa Day yetu. Allah, tumuombe Mwenyezi Mungu atuafikishe tuliweze jambo hili inshallah.
Mpenzi mtazamaji, natoka katika ofisi ya Sheikh Samiri. Hivi sasa tunaelekea katika jambo rasmi la maandamano. Naomba urudishe mlango. Natoka katika ofisi ya Sheikh Samiri kupata neno kabla kuanza kwa rasmi ya maandamano. Zafa hii naambiwa ni zafa ya magari, ni zafa ya magari. Bado wapo watu wa magari hapa karibu.
Asante.
Huyu anataka kujue nani, unaitwa nani, unatokea wapi?
Mimi naitwa Ahmad Muhammad Abubakar Al-Burhani, ni dereva wa Sheikh Rashid Ali, naibu mudir.
Naibu mudiri.
Kwa hiyo niko katika kumsubiri hapa kwa ajili ya kufanya ziara inshallah. Naam.
Shukrani.
Asante.
Mpenzi mtazamaji, ni dereva wa naibu mudiri. Kama unavyoona magari mbalimbali, magari yako mengi yamejazana. Tunaelekea katika zafa hii. Ni zafa ya magari, ni zafa ya magari, ni zafa ya magari, ni zafa ya magari. Hivyo nimetoka ofisi ya Sheikh Samiri, sasa natoka nje kwanza gari moja baada ya nyingine. Huyu naye huyu hapa, huyu hapa. Shika shika. Nani anataka anakutazama, anataka kufahamu nani?
Naitwa Ustadhi Hamimu Fadhili Sekondo, dereva mudiri wa Mahadi Shamsul Maarif Islamia iliyoko Duga, Tanga, Tanzania.
Dereva mudiri.
Dereva mudiri.
Tupe lolote kuhusu mudiri kwa sababu wewe ni dereva wake. Changamoto gani unazokutana nazo wakati unasafiri naye au jambo gani unalopata mtazamaji ajue? Maana wewe ni dereva, dereva ni mtu wa ndani sana wa mudiri.
Changamoto tunazopatana nazo ni mudiri anapokuwa ndani ya safari kuumia na matatizo ya wale watu wanaowafuata,
Mashallah.
kiasi kana kwamba anatafuta namna kuwasaidia wale watu, lakini pia hawezi, lakini anamwomba Mungu aweze namna ya kuwasaidia hawa watu.
Huko unasogea. Kabla mudiri Sheikh Samiri ulimwendesha nani kabla mudiri?
Kabla Sheikh Samiri nilimwendesha marehemu Sheikh Muhammad Abubakar al-Burhani miaka 16.
Miaka 16.
Miaka 16.
Mashallah. Na yeye lolote kuhusu kwake?
Kwake naye ilikuwa ni mpenzi wa watu na alikuwa anakereka na kuona tabu vile watu walivyo nyuma, namna kupata maendeleo ya haraka.
Shukrani, umemaliza.
Jazakallahu khairi wa baada al khairi wa antum bi khair.
Tutakutafuta wakati. Jina kujitambulisha lakini.
Jina nimesema naitwa Ustadhi Hamimu Fadhili bin Sekondo, dereva wa mudiri wa Mahadi Shamsul Maarif al-Islamia iliyoko Duga, Tanga, Tanzania.
Shukrani. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona rundo la magari hayo mbalimbali kwa ajili ya ziara hii ya hii ni zafa ya magari, ni zafa ya magari, ni zafa ya magari, ni zafa ya magari. Shika, jitambulishe bwana dereva, zafa ya magari.
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Jina lako nani, unatokea wapi?
Naitwa Ramadhani Ismaili, natokea Lushoto,
Unatokea Lushoto?
Mavumo.
Mnatokea Mavumo?
Imetokea Mavumo,
Mnakuja watu wangapi?
nakuja watu 10.
Ni mara yako ngapi kuja katika hii ziara?
Hii mara 16.
Mara 16. Unaizungumziaje ziara mwaka huu?
Naona ya mwaka huu itakuwa tofauti na miaka mingine.
Shukrani bwana dereva.
Basi inshallah.
Mpenzi mtazamaji, dereva huyo unamuona ametoka Lushoto, dereva ametoka Lushoto. Naye hapa huyu atajitambulisha, mimi binafsi simfahamu. Sote maneno.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Naitwa Sheikh Rajab Hassan Kiungiza kutoka Arusha.
Tupe lolote kuhusu siku ya leo.
Nimehudhuria siku ya leo ni siku pekee, siku ambayo Tanga kunaadhimishwa elimu, elimu ya uhakika, elimu zenye sanadi, elimu ambayo ukianzia kwa mwanafunzi unafika moja kwa moja mpaka kwa Mtume, mpaka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, elimu ya uhakika yenye nasaba, sio hizi elimu za juu kwa juu. Hata ukiulizwa shekhe wako nani humjui, shekhe wa shekhe wako humjui. La, elimu ya hapa inayoadhimishwa ni elimu yenye sanad, elimu ambayo ya uhakika, naklan, imenukuliwa kwa huyu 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 mpaka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo ni ufunguzi, asubuhi ilikuwa dua ya ufunguzi na jioni hii kuna zafa ya kusherehekea elimu, na katika zafa hii tutapita pale Tamta kumzuru bwana mkubwa ambaye ni Sheikh Muhammad bin Ayub rahimahullah. Tutapita kumzuru, alafu baada ya hapo tutageuza na kurudi hapa kabla ya shughuli ya usiku baada ya salati al-isha ambayo itakuwa ni maulidi ya kina mama pamoja na maonyesho yao inshallah. Kwa hivyo
Huku naenda, huku naenda. Mtazamaji, ni kazi wa mkoa wa Arusha huyo, ni zafa ya magari. Hii ni zafa ya magari. Binafsi sijawahi kuhudhuria katika hadhara hii ya Shamsul Maarifa mkoani Tanga. Hapa ni leo tarehe 8 mwaka huu wa 2024, tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka huu wa 2026, sawasawa na mwezi mosi Muharram mwaka 1446. Gari ya kwanza inatoka hiyo, ngoja niwahi mbele, ngoja niwahi mbele, ngoja niwahi mbele. Gari ya kwanza. Kama unavyoona barabara moja hii ambapo wafanyabiashara wametoka sehemu mbalimbali. Nimeona vijana wa UWAMZI kutoka msikiti wa Mtoro na wao wapo hapa, watu wauza vitabu, wauza dawa. Kwa kweli ni siku ya kwanza hii ya shughuli hizi za Shamsul Maarifa, ambapo kilele chake ni siku ya Jumatano, lakini hii siku ya kwanza kwa mujibu wa taarifa zaidi ya kosta 20 kutoka pekee katika wilaya wa Tanga, ambapo watu wametoka Kondoa, wametoka Arusha, wametoka Songwe, wametoka sehemu mbalimbali. Gari ya pili ya ngapi baba kuelekea katika zafa ambazo njia zimetajwa nimezisahau, njia zimetajwa nimezisahau. Ngoja kwanza tuchukue msafara kwanza, mfuatilie msafara huo wa magari.
Sina pikipiki sasa. Msikae, nitatafuta nyingine. Ngoja nipige mpaka nimalize. Nitapanda hii ya kwako nipeleke huko. Si unajua njia? Ngoja nimalize msafara. Mtazamaji, bado msafara wa magari, bado msafara wa magari ndio ushafika, lakini ni msafara mkubwa mkubwa sana kuelekea katika mitaa ya Tanga mjini. Ni maadhimisho haya ya siku ya Shamsul Maarifa katika jiji la Tanga leo tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka huu wa 2024, sawasawa na mwezi mosi Muharram mwaka 1446, ambapo Saimu Gwao Online TV tumewasili hapa saa 10 alfajiri kwa ajili ya shughuli pevu ambayo inafanyika kwa muda wa siku 3.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Habari ya kwako? Tuko katika Maarif Day 2024. Sasa haya ndiyo maandamano ya magari yanaanza yakianzia makao makuu ya chuo cha Shamsul Maarif hapa Tanga, ikielekea moja kwa moja barabara ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama unavyoona ndugu yangu Muislamu, hii ni ladha ya elimu. Wenzetu walikuwa wakipanda ngamia, sisi tunapanda magari, tunapanda mandege pia kwa ajili ya elimu.
Ni wanajeshi mnaona, mshikeni mjitambulishe, mbona mna mko namna hiyo?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina naitwa Abdallah Muhudi maarufu Sheikh.
Chap chap huku unatembea. Mnatokea wapi? Mbona mna
Sisi ni wanafunzi wa Mahadi Shamsul Maarif Islamia Duga Tanga Tanzania.
Twende. Twende bajaji wewe, njoo nifuate. Huku unaongea. Nyinyi mnaenda wapi?
Sisi bwana tunaenda kuzuru hapa tulipo, tunaelekea Tamta kuzuru Sheikh Muhammad Ali.
Kwa hiyo mnakwenda ndio
Huko huko anakwenda hawa ndio tunakwenda sisi.
sio mbali. Mtazamaji, imebidi nipande pikipiki kuwahi msafara. Hii barabara inaitwa Duga Podoa. Duga Podoa, bwana dereva bodaboda hapa naona ananiambia tunakwenda mdogo mdogo, niwahi msafara mbele, maana magari yako zaidi ya 100. Nimepiga magari bado hayajaisha, mengine bado hayatoka. Ni msafara ya magari katika mkoa wa Tanga katika kuadhimisha maadhimisho ya elimu katika kituo cha Shamsul Maarifa kilichoko Tanga hapa chini ya mudiru mwenyewe Sheikh Samir. Mashehe mbalimbali wamewasili kutoka sehemu mbalimbali katika nchi ya Tanzania, mbali ya mashehe Waislamu kutoka sehemu mbalimbali pia tuko nao. Nakuja.
Mpenzi mtazamaji, Zafa imefika katika kipresi. Kipresi kinaitwaje hiki? Kipresi cha mabanda papa. Ni kipresi cha mabanda papa hichi, kama mnavyoona msafara wa magari zaidi ya 100. Ni magari zaidi ya 100 ambayo yametokea katika kituo cha Shamsul Maarifa, ambapo hivi sasa msafara unaelekea wapi? Unaelekea Tamta. Msafara unaelekea Tamta, mpenzi mtazamaji. Twende kwa wale pale nikapige picha na yale. Shusha hapo hapo. Sogea sasa mbele, gari imo huko. Sogea hapo, simama. Simama tu wewe kwa. Mbali sana, wewe ushuke.
Usishuke bwana, wewe kaa hapo kwamba tusogea hapo wanaposhuka na magari yao hapo.
Pikipiki geuze mkao kulia kabisa.
Nashukuru alhamdulillah.
Amina amina sana.
Na wewe?
Na mimi yuko wapi mudiri?
Mudiri yako. Mudiri yako.
Mudiri Sheikh Muhammad Khatibu sijui yuko wapi. Nasema mudiri huyu hapa wa Sheikh Samiru. Aje.
Naam Sheikh.
Naam, tunakutana tena.
Ahlan sana. Bwana.
Haya, karibu.
Asante sana.
Mimi nafanya kuwapokea tu hapa. Wageni. Aliu. Ndio usimame huku mguuni. Yaani asimame huku.
Sheikh Yakubu tule Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma athibna bimahdi fadlika wa judika wa karamika ala ma qara'nahu min al-Qur'an al-azim. Wa awsil Allahumma dhalika athawaba fi thawabi dhalik ila hadrati sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa alihi wa sahbihi wa sa'ir al-anbiya wal mursalin wa ibadillahi salihin wa walidina wa auladina wa ikhwanina wa akhawatina wa amamina wa ammatina wa ajdadina wa jaddatina wa azwajina wa mahabina wa mashayikhina wa ashabina wa ahli wa aabaina wa man zalamnahu wa ahsana ilayhi au ahatat bihi shafaqatu qulubina wa man awsana bid-du'a wa man ahsana ilayna wa jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wa man qara'ana li ajlihi khassa sahib al-qabri abdika murabbi arwahi Sheikh Muhammad Sheikh Ayub وصوله وفروعه من النسب والدين هواشيه. اللهم انفعنا ببركاتهم، اللهم انفعنا ببركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة، واغفر لهم وارحمهم واجمعنا وإياهم بإله كرامتك ومستقر رحمتك مع عبادك الصالحين وحزبك المفلحين. اللهم افعل بنا وبهم عاجلا وآجلا في الدين والدنيا والآخرة ما أنت له أهل، ولا تفعل بنا وبهم يا مولانا ما نحن له أهل، إنك غفور حليم جواد كريم رؤوف رحيم. وصل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Sheikh Muhammad, tutimishie bwana.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم وسلم وبارك على حبيبك ونبيك سيدنا محمد وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وآلهم وصحبهم أجمعين.
يا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة.
يا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة.
لا يا صاحي يا صاحي لا تجزع وتضجر، فسلم للمقادير كي تحمد وتؤجر.
يا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض
سقيمة.
Wote tumeingia pamoja mbona leo? Na mimi nimeingia alfajiri hii.
Alhamdulillah baba, vipi? Alhamdulillah. Mzima baba. Alhaji salamu alaykum.
Salamu vipi hali?
Alhamdulillah baba.
Salama kabisa.
Kheri.